Lakini on to the next one, of course tupo na Mabantu wame step in kwenye refresh leo. Alright, so miongoni mwa makundi naweza kasema ambayo yanakuja vizuri and they're actually doing so good ni pamoja na Mabantu, and uwezo wao pia tumeweza kushuhudia kupitia Tumewashe Tour na Wasafi, ambapo actually tumeshaenda mikoa mitatu hadi sasa hivi. Of course tumepita Kahama, Mbeya pamoja na Arusha, na kote huko tumeweza kuona maajabu ambayo wameweza kuyafanya. Sasa leo tupo nao kwenye refresh wakizungumzia kuhusiana na siri ya mafanikio yao hadi kuhusika mara nyingi sana katika stage ya Tumewashe Tour. How does that make them feel, na kitu gani ambacho wanahisi kinawavutia zaidi watu hadi kuwa demand sana wao kwenye tour hii?
Labda nikwambie kitu kimoja bro. Sometimes unaweza ukaona kila kitu, sisemi kama wengine labda wanaweza kawaana, ila mimi na imani unaweza ukaona kila kitu kukamilika, ila pia heshima ni kitu kikubwa sana. Kuwa humble, kila mtu atakupenda. Mimi na imani kuwa humble kwetu na kazi yetu ndio inasema sisi kuwepo hapa. Sisi tunafanya sana kazi bro, alafu tuko very humble, tunaheshimu kazi. Mabantu ni muda fulani unabidi mmeshafanya kitu fulani, sisi kabla ule muda tunakuwa tupo tayari. Kwa hiyo mimi na imani uongozi wa Wasafi umependa hicho kitu, na pia tukifika kwenye swala la stage tunafanya kile tulichotumwa. Yaani si in short kwenye mziki tupo, yani kwenye mziki tupo kwenye tunapigania kazi yetu. So mimi na imani watu kama Wasafi wanapenda kazi tu, hawapendi kitu chochote zaidi ya kazi. So wanaona Mabantu wanafanya kazi, tunachokitaka wanakifanya, so hatuna sababu ya kufanya nao kazi. Yeah bro.
Lakini bwana, walimwengu wana maneno sana. Wanasema kwamba makundi mengi ya bongo yamevunjika kwa sababu wanapofikia katika mafanikio basi mambo yanakuwa yanavurugika, especially ikija kwenye upande wa kugawana masuala ya fedha. Of course tuliona makundi kama Makomando, sijui ya Moto Band, ni makundi ambayo yalikuwepo, yalifanya vizuri, lakini as we are speaking hamna tena kitu kama hicho.
Cha kwanza kitu ambacho tunajitahidi kila siku kukikazania na kuishi nacho ni kumwomba Mungu siku tusije tukatengana. Unajua Mungu ndo mpangaji, sisi ni binadamu tu. Mungu pia ana mipango yake. Na chengine makundi ambayo yamepita yalikuwa ni kama funzo kwetu. So yamekuwa ni darasa, tumejifunza vitu vingi, tumeona wenzetu walikuwa wanakosea wapi, wanapatia wapi, wamepunguza nini, sina bidi tuongeze nini. Na ndio hicho ambacho kinatufanya mpaka leo hii bado tunashikana pamoja na tupo pamoja mpaka leo. Ni kumwomba Mungu na kujifunza katika makundi ambayo yamepita.
Tumeanza kwenye mziki toka 2011 tupo pamoja. Mimi na imani kuna makundi toka sisi tumeanza 2011 ndo rasmi toka mkubwa nao, au sio? Ukipiga hesabu mpaka sasa hivi 2020 ni miaka mingapi hiyo? Miaka 9, au sio? Tupo pamoja. Na imani kuna makundi yalikuwepo yalikuwepo hapa na meiti ndani, usikute hajatoba hata kwenye yalikuja yakaiti na so mimi na imani Mwenyezi Mungu anatupenda pia. Mwenyezi Mungu anatupenda wote, ila na imani pia ili kundi Mwenyezi Mungu ana maono nalo. Anatamani tuwe inspired kwa vijana wengine. So mimi naomba iwe hivi. Isichukulike kila kundi litakalokuja itakuja kuvunjika. So Mwenyezi Mungu huenda kaitengeneza Mabantu. Huenda Tanzania basi tumepata kundi bora Afrika. Tulikuwa Nigeria walikuwa wana PSquare au so walijaliwa makundi kama hayo. Tanzania huenda hatukubahatika. Kaamua leo Mwenyezi Mungu kuweka Mabantu. So mimi na imani wa Tanzania, maombi ya Tanzania, mashabiki na wadau, media tofauti tofauti, i appreciate Mabantu, iipe nguvu ya kutosha, ili mradi tuwe inspired kwa vijana wengine mtaani kwamba wanaamini kwenye makundi machache sasa hivi. So tuache Mabantu wapambane, wapeperushe bendera yetu ya nchi.
Tunazungusha wanangu, wanangu tunazungusha. Kidi, kidi, kidi. Asanteni Arusha. Asanteni Kajo.
Si wanapenda kubeng.
1, 2, 3.
Mama mtu, nawauma?
Kwani Kwani
nawauma? Nikimlipia Kwani nawauma?
kodi.
Kosea ninamsamehe. Kwani nawauma? Mezeni vidonge. Simwachi mimi. Simwachi mimi. Simwachi mimi. Simwachi mimi. Hata kimfumania, hata mseme anataka, hata kama kinibenulia,
1, 2, 3.
But it is what it is. That's it for today.
Thank you so much kwa kutazama Refresh, lakini nikuachie habari njema kutoka mtandao wa Vodacom, ambapo tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TY @TY360, ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. But of course, kabla sijamaliza, nakukumbushe tu kwamba Mwanza, what's good? We're coming. Tumewasha tour na Wasafi coming to you very soon, tarehe 19 December tunakuja kuwasha 94.9 Mwanza. You know what I mean? List nzima ya wasanii, updates zote za kila kinachoendelea, of course kitakujia hivi karibuni. Endelea tu kufuatilia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM. Be sure to subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media ili usipitwe na chochote kitakachoendelea. My name is Aaliyah. Thank you for watching. Tukutane tena kesho sometime, someplace, right here on Wasafi TV. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.